Ikumbukwe tu kwamba Rayvanny ndio mwanaume ambaye amefanikiwa kuziteka hisia za bibie Paula kwa asilimia kubwa, mpaka bibie kuamua kufunguka kwamba eti kama mama yake anajulikana kama Kajala atamwachanisha yeye pamoja na mtu mzima Vanny Boy, basi bidada atajiua bwana. Sijui tunaelewana hapa, najua boys and girls mnaelewa nini ambacho nakizungumzia. Mapenzi yanapokuwa yamefikia hapa, kitaalamu tunasema yamefikia hatua kubwa sana. Yaani kwa mwanaume tunasema umefanikiwa kuteka hisia za bidada kwa asilimia kubwa sana, na ni moment ambayo wanaume wengi tunapenda, au vipi bwana? Lakini pia girls mtakuwa mnanielewa hapa, naamini mtamtetea Paula. Kuna wale ambao mnasema jamani, kosa si lake, au vipi bwana? Na nimeona pia moja kati ya kitu ambacho kimemake headline sana siku ya leo ni baada ya bidada mwenyewe kuposti maandishi ambayo yamechafua nyongo za mahasimu. Unaposema mahasimu unamaanisha pages tofauti tofauti za udaku. Unajua vile kuna vitu ambavyo huwa vinazungumzwa. Sasa ni vitu gani ambavyo vimezungumza? Stay tuned kwa Gossip Unlocked. Make sure pia umesubscribe, mwambie jirani yako Gossip Unlocked tuko on air sasa hivi. Kuna text niko naicheki hapa, kuna jamaa anasema Paula, mitandao hii bwana huaga inatunza vitu. Kwa hiyo mama, bakiza maneno au punguza ukali wa maneno, weka maneno ya akiba bwana. So unajua kuna vitu huwa vinatokea baada ya watu kuachana. Na juzi kati imetoka video mpya ya Vanny Boy, mle ndani amemweka mrembo wake bidada anajulikana kama Paula mtoto wa Kajala, bila kumsahau P Funk, au vipi bwana? Sasa story ni kwamba bidada ametumia jina la wimbo mpya ambao unajulikana kama Wataweweseka, na hiyo najua baada ya wimbo kutoka alikuwa hajaandika chochote, lakini pia Kajala mamake aliandika kwamba jamani, acha tuendelee kuweweseka. Unajua maana ya kuweweseka? Yani kuweweseka ni situation fulani ya kuzungumza zungumza maneno yanayokuwa hayana mtiririko ama mlolongo na mtiririko mzuri. Yani inamaanisha kwamba kuna time nilikuwa nalala na mshikaji fulani hivi, nakumbuka miaka mingi imepita, usiku ukifika anakuwa anaongea ongea maneno mengi tofauti tofauti, afu ukiyafuatilia unakuta hayana mtiririko mzuri. That means ni maana ya kuweweseka, yani hivyo tunamaanisha, au vipi bwana? Sasa hii ndo maana kwamba wataendelea kuweweseka. Sasa mi nataka kujua we ni moja kati ya watu ambao wanaweweseka ama wanaenjoy na penzi zito bibie Paula pamoja na Vanny Boy, bila kusahau Paula, bila kumsahau Kajala mwenyewe mama yake, vile ambavyo anaenjoy kuona mtoto wake yuko happy na yuko na furaha. Nimekukumbusha na nimekufahamisha pia kwamba mama alifunguka kwamba mwanae alimchana kwamba bi mkubwa, kama utaniletea longolongo kwenye penzi langu mimi pamoja na Vanny Boy mzee wa love love, basi mimi niko tayari kukata moto. Vipi yani najinyonga unakunywa sumu. Kajala akaona sio shida mwanangu, Rayvanny huyu hapa na wewe ndo huyu, basi muunganishe mitambo maisha yaweze kuendelea. I'm happy na mimi niko na furaha pia. Anajulikana kama Samba. Unachokitazama ni Gossip Unlocked. Sehemu ambapo unaweza kuniandikia maoni yako ni hapo down imeandikwa comment, click then itafunguka. Niandikie ya kwako ndugu yangu, na uniambie pia unaitazama Chamalawana kutokea wapi. Kesho nita make sure pia napita na comment zenu baadhi ambazo nitafanikiwa pia kuzisoma hapa hapa Gossip Unlocked kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa Rayvanny pamoja na Paula wa Kajala. Place ambayo niko sasa hivi upepo ni wa hapa na pale, lakini lengo ni kuhakikisha tu Gossip Unlocked haikuachi wewe ukapita na jambo lolote, kila kitu kinakaa kwenye mstari. Nasubiri maoni yako hapo down, make sure pia una share na mimi moment yako sasa hivi, lakini pia kama una jealous basi unaweza ukatakia kila la heri hao ndugu zetu, japokuwa kumekuwa na mambo mengi, na namkumbusha pia Paula kwamba bwana, hii kitu Vanny Boy bwana ashai kumfanyia Faima, Faima akaja kulia. Faima alifungukaga kwamba anaamini Vanny Boy hawezi kumchiti, anampenda sana na hana mpango wa kuachana naye. Mshikaji si kakengeuka bwana, alafu alimpeleka na ukweni Mbeya City, Green City kule, lakini mambo zikatokea na mambo yakawa sivyo ndivyo. So hayo ni maneno ya bibi Faima. So ndio maana sasa hivi anaambiwa bibi Paula, punguza ukali wa maneno na uweke akiba ya maneno. Haya mambo yanageukaga bwana. Sijui mtazamaji, kwa upande wako una lipi la kuzungumza hapa? Naitwa Samba, kiganjani kwako ni Chamalawana GOSSIP. See you next time.